Kwamba event itafanyika rasmi tarehe 1,
Ambapo baada ya wao kutukabidhi sisi stage na sound
maana 31 tutafanya kila kitu, tarehe 1 ndo, yeah, tarehe 1 ndo yenyewe mpaka kuchea mpaka kuchea.
tunakabidhiwa, na tukipiga pale tunapiga ndio hicho. Ndio kwa hiyo kwanza nikupongeze la stage kuunganisha Waganda na Nigeria na ndugu zetu wa Kenya. Hiyo nikupongeze kwa sababu tunarudisha undugu. Kuna watu wameenda kutuvurugia mji, lakini tunaenda kurudisha undugu. Sisi wa Kenya hatujawahi kuvurugana nao hata siku moja. Na wa Nigeria, ndugu yangu, najua una historia nzuri na wa Nigeria. Historia nzuri sana. Kwa sababu tuna shemeji yetu kule, huwezi kumtaja usimtaje. Mbili, lakini tumefanya nao kazi. Lakini kubwa kuliko yote nafikiri tarehe 1 wanaotukabidhi tarehe 1. Mimi naomba pale vunja ukimya. Sitaki kitu kingine chote, mnyanyue, mtangaze, dunia imjue. Tumetoka kuumia. Tarehe 1, kama una gari lako, una basikeli, una pikipiki, anza kuondoka tarehe 28 taratibu. Nafikiri barabara ina uaminifu mkubwa sana. Sababu nimeenda Rufiji juzi, uaminifu ni mkubwa sana. Pikipiki inafika taratibu. Tarehe 31 ukishika pale unaona tunavyokabidhiwa uwanja. Tarehe 1 tunapirukisha pale. Na kwa mara ya kwanza ndugu yangu shemeji anaenda kutambulisha. Tumemficha sana na wewe ndugu yangu.
Kingine cha mwisho, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba sio tunajadiliana kuhusu kiingilio, lakini kama una shida ya kiingilio, wewe hakikisha umeitunza t-shirt yako au kofia yoyote yenye nembo ya Samia Suluhu Hassan.
Bas.
Ukivaa unaingia bure.
Bas!
Ukivaa unaingia bure.
Bas! Samia Suluhu Hassan.
T-shirt, kofia yoyote yenye picha ya Samia ukivaa unaingia zako bure, hamna atakaye kuuliza kiingilio.
Bas! Na mtu akikuuliza mimi nitakuwepo getini, nitasimama mimi na ndugu yangu. Mudi wapi? Nitakuwa na Mudi, nitasimama getini pale. Mtu ni umevaa fulana na kofia ya Samia, mtu anakurudisha Mudi, tunakufa naye. Tunakufa naye. Na kwa mara ya kwanza mimi na hii ndio show inayokwenda kufungua 2025, na wakumbusheni. Kwa sababu tuta tarehe 1 tunavyokunguta, maana 2025 show ya kwanza.
Nimtambulishe kweli?
Mtambulisho bwana, tumeshachoka sasa hivi. Mtu anajificha kila siku gym, yeye kila siku na gym tu. Ladies and gentlemen, mabibi na bwana.
Nyingine naanza hapa.
Nimemwambia pale, mwenyewe kasema anamtaja. Nimemsikia pale. Njoni tuongee.
Chazi tuli hapa.
Njoni tuongee. Nimetembea speed kutoka Dodoma.
Umechelewa. Umewahi tena.
Nimewahi, nilikuwa Dodoma supersonic speed. Njoni tuongee maswali yote na nimemwambia pale anamtaja. Mpo tayari ndugu zangu? Anaenda kunipa hela yangu ya tiketi yote. Ngoja nikae.
Setup ishabadilika.
Washeni, washeni. Ngoja kwanza wache vitu wanapeka wapi?
Sungura.
Vije hapa visungura.
Ngoja kwanza jamani.
Sawa.
Mlionao
Washa maiki, washa maiki, washa maiki.
Huyu ni Sarah.
Wewe tuendelee, utatukuta katikati. Washa maiki.
Bongo kwa?